Kwingineko, hospitali ya rufaa ya Nanyuki kaunti ya Laikipia imesalia bila wagonjwa siku 18 baada ya mgomo wa madaktari kuanza katika eneo hilo. Wagonjwa wamelazimika kusafiri hadi katika hospitali zilizoko katika kaunti jirani za Nyeri na vilevile Meru, huku serikali ya kaunti ikisisitiza kuwa haitawalipa madaktari nyongeza ya mishahara. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Ndiyo picha unayokumbana nayo unapofika katika hospitali ya rufaa ya Nanyuki. Vitanda vya wagonjwa hapa vimesalia tupu, vyumba vya madaktari kuwahudumia wagonjwa vimesalia tu na viti, huku eneo la kina mama kujifungua kukiwa hakuna mgonjwa hata mmoja. Hali inayoonekana kuwa itaendelea kwa muda iwapo serikali ya kaunti ya Laikipia haitapata suluhu ya mgomo wa madaktari ulioanza wiki 3 zilizopita. Ndani ya wodi hii ya wanaume tunawapata wagonjwa wawili pekee, lakini kuwepo kwao hapa hakuna faida, kwani hawapati huduma za matibabu hata ingawa mmoja wao ni mwathiriwa wa ajali.
Nimeambiwa labda nitafute hospitali ingine niende nikahudumiwe huko, juu hapa madaktari wamegoma. Tunapewa tu dawa ya ushungu hapa, kuna matibabu mengine inaendelea hapa.
Wakati daktari anagoma, wagonjwa ni wengi na wanagojeka zaidi.
Naomba serikali iachilie wadaktari vile wanataka, kile wanataka, pakuye hospitali watusaidie.
Maafisa wa chama cha madaktari nchini KMPDU wakilaumu serikali ya kaunti ya Laikipia kwa kile walitaja kama kwenda kinyume na makubaliano yao.
Siku ya tarehe 14 tulikaa tukakubaliana, tukakuwa na ratiba ya kurudi kazini. Naye county secretary akatuambia ataenda awasiliane na wakubwa wake ili atueleze kama tunaweza saini hiyo particular ratiba. Ilipofika Jumatatu mambo yalibadilika. Serikali ilikataa kusaini ratiba ya watu kurudi kazini.
Huku mgogoro huu ukiendelea, wanaoumia ni wagonjwa wasiokuwa na mtetezi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,